Ziara yetu imeanzia katika mkoa wa Njombe, tukaja Iringa, Mbeya na sasa tuko Songwe. Katika mkoa wa Njombe tumetembelea baadhi ya mashamba ya wakulima pamoja na pack house hizo za kuhifadhia mazao kabla ya kusafirishwa. Mfano Avo Africa, Season Orchard, Parachichi Fresh zilizopo Njombe. Lakini kwa Iringa tumefanikiwa kutembelea mashamba ya kampuni inaitwa Kibidula pamoja na pack house zao, na kampuni nyingine inatambulika kama GBRI ambayo pia inatambulika kama Eat Fresh. Na katika mkoa wa Mbeya tumefanikiwa kutembelea mashamba ya wakulima pamoja na pack house, hasa katika kampuni inaitwa Korongo Tatu iliyopo Rungwe, Kuza Africa ambayo pia iko Rungwe, na kikundi cha wakulima kinachotambulika kama Uamaru Amcos ambayo pia wanajishughulisha na uzalishaji wa parachichi kwa ajili ya kusafirishwa nje ya nchi. Pia katika mkoa wa Songwe tumebahatika kutembelea hasa wilaya ya Mbozi, tumebahatika kutembelea kikundi cha wakulima cha Uamambo na tumefanikiwa kukutana na mkulima anaitwa Charles Chenza ambaye pia anazalisha parachichi. Tumetembelea pia kampuni inaitwa Kanjilaji Coffee Estate ambayo pia wanazalisha kahawa kwa ajili ya kusafirisha nje ya nchi pamoja na parachichi. Na pia tumefanikiwa kupita katika kampuni ya Lima Kwanza ambayo pia ipo katika wilaya hii ya Mbozi ambao wanajishughulisha na uzalishaji wa kahawa, parachichi, kakao, ufuta na mazao mengine kwa ajili ya kusafirishwa nje ya nchi pia. Kama ambavyo nimejieleza awali, ziara yetu imejikita katika ukaguzi wa mashamba ya wakulima hao pamoja na nyumba hizo au maeneo hayo ya kuchakata, kuandaa na kuhifadhia mazao yanayosubiri kusafirishwa, pack house. Lakini pia katika eneo la mashamba tumepita kukagua changamoto mbalimbali zinazohusiana na magonjwa na wadudu ambayo wakulima wanakutana nazo katika uzalishaji, na tumeona jinsi pia ambavyo njia wanazotumia kudhibiti changamoto hizo. Tumeona baadhi ya mashamba yana changamoto ya wadudu na magonjwa ambayo kwa namna moja au nyingine ni wadudu ambao ni visumbufu, ni miongoni mwa visumbufu vya mazao ambayo kimsingi sisi kama mamlaka tunawashauri wakulima hao namna sahihi na njia bora ya kudhibiti visumbufu hivyo.
Tumeweza kutembelea mashamba ya wakulima wakubwa ambao pia ni wasafirishaji wa bidhaa hiyo nje ya nchi. Kwa kiujumla, mashamba yao yako vizuri, management ni nzuri, wadudu wanadhibitiwa vizuri pamoja na magonjwa, kwa sababu wanafata ile ratiba ya kuweza kupuliza sumu zile na kuweza kumanage na kuweka mbolea kwa wakati. Kwa hiyo wanapata product ambayo iliko ya hali ya juu. Lakini katika mashamba ya wakulima hawa wa kawaida wadogo wadogo, japo wako katika vikundi, lakini tatizo ni elimu. Wakulima hawana elimu ya kutosha jinsi gani ya kuweza kutunza ule mmea ili uwape matunda ya kutosha na ya ubora unaotakiwa katika soko la kimataifa. Hususani changamoto iko zaidi katika mkoa wa Mbeya, katika wilaya ya Rungwe ambako kuna fangasi kwa wingi na pia kuna hao inzi wa matunda na FCM. Shida inakuja pale mkulima anapoambiwa kwamba apulize dawa kwa wakati ya kuzuia fangasi au kuvu. Unakuta wakati mwingine hawezi kufuata ile sequence au hana ile elimu kwamba ni wakati gani afanye ile management. Na pia Hajui wakati ule hata kuweka mbolea ni wakati gani, wakati wa kupulizia na wakati gani. Kwa hiyo elimu kubwa inatakiwa kwa ajili ya hawa wakulima. Hata unavyomwambia kwamba sawa kuna kuhusu udhibiti wa visumbufu vya mimea kwa njia ya kibiolojia, unakuta elimu hiyo hawana. Lakini kwa bahati nzuri katika hawa wakulima wakubwa kuna shamba tulilopita, shamba la Korongo Tatu, yeye anafanya vizuri kabisa katika organic farming, anatumia viuatilifu hai kudhibiti magonjwa na wadudu, na shamba lake ukiliona ni safi na lina matunda bora.
Siku ya leo tumeweza kupokea ugeni kutoka taasisi ya TPHPA ambao hawa ni wanahusika moja kwa moja na biashara ambayo sisi tunaifanya. Nasema hii ni taasisi kutoka serikalini ambayo imekuja kutaka kujifunza, lakini pia kutoa elimu juu ya namna bora ya uzalishaji wa parachichi na biashara yetu tunayoifanya kwa ujumla. Kwa hiyo tuseme tu kwa ugeni wao ambao wameweza kututembelea siku ya leo ni msaada mkubwa, hasa katika kuhakikisha kwamba ni mahali gani ambako tumefanya vizuri na mahali gani ambako hatujafanya vizuri, pengine tungeweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tuweze kupongeza taasisi hii kwa kuona umuhimu wa kuweza kututembelea na kutupa elimu mahali ambako pengine palikuwa panahitaji elimu, lakini pia maeneo mengine ambayo sisi tumeweza kufanya vizuri pia wameweza kuchukua elimu, na ikiwa ni pamoja na kuchukua changamoto zetu ambazo kwa asilimia kubwa hizi changamoto zinaweza zikatusaidia sisi pamoja na wakulima ama watu ambao tunafanya nao kazi. Kwa ujumla niseme safari yao ilikuwa ni safari ambayo ni muhimu na safari ambayo ni na manufaa sana kwetu na itatuchangia kwa kiasi kikubwa katika kuhakikisha tunafanya vizuri zaidi.
Tunashukuru sana ugeni huu kwa sababu tumejifunza vitu vingi sana. Wamekuja kutuelekeza mambo mengi kuanzia shambani, uvunaji, handling, namna gani ya kutunza mashamba yetu na namna ipi ya kuwapa elimu wakulima kwa ajili ya kupata mazao ambayo ni bora. Tutafurahi sana kama hii kitu itakuwa ina mwendelezo mkubwa kwa ajili ya kuwasaidia wakulima na ili tuweze kupata matunda yaliyo bora kwa ajili ya usafirishaji. Hivyo nitoe pongezi kubwa sana kwa TPHPA na Wizara ya Kilimo kwa ujumla. Tunapambana kweli kwa ajili ya hili zao na tunaamini wakulima watapata kitu ambacho kinastahili kulingana na mafunzo ambayo tunaendelea kuyapata kutoka kwa mamlaka.
Tumefurahi sana leo ujio wa watu wa TPHPA ambao tumejifunza mambo mbalimbali, matumizi ya viuatilifu na viuatilifu vinavyoruhusiwa kwenye zao hili la parachichi. Tupo na changamoto mbalimbali kwenye shamba hili. Changamoto ya kwanza ikiwa ni wadudu wasumbufu ambao tunasema ni hawa Lady Spidermite pamoja na FCM ambao tunasema ni wadudu wanaosumbua sana. Lakini kwa Lady Spidermite ni changamoto kubwa sana, wanahisi ni kwa sababu ya hali ya hewa ya huku ni hali ya hewa ya joto, na Spidermite anapenda sana hali ya hewa ambayo ni ya joto. Lakini tunajitahidi sana kuweza kuona namna gani ya kuweza kuwadhibiti kwa kuhakikisha shamba letu linakuwa safi wakati wote. Washukuru watu wa TPHPA kwa kuweza kututembelea. Tunasema isiishie leo, waweze kututembelea mara kwa mara ili kuweza kutatua changamoto zetu na sisi kama Kanchiland Farm kuweza kujifunza zaidi matumizi ya hivi viuatilifu na viuatilifu vinavyohitajika kwenye zao hili la parachichi.